Changanya.
Wana wa majini.
Eh?
Wana wa majini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi. Wangapi nimewapoteza? Nirudie pointi yangu. Nimekupoteza yani. Weka mkono juu. Mchungaji, nimepotea, nimeingia mimi ni mwanamke, nimeingia choo cha kiume. Yaani sielewi. Sielewi kabisa, nimepotea, nimeingia choo cha kiume. Nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nataka nikufundishe uelewe. Hii tukiingia kupiga, tuwapige Waamoni wakuachie.
Amen.
Tuwapige Waanaki wakuachie. Sawa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Sawa eh? Haleluya. Kuhubiri bila maiki ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wana mapepo. Yaani sio kanisa ndo lazima moto. Tawatumia moto kwa mfe wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza. Akamwambia kwamba yote 9:10 kuna wana wa Anaki. Sawa? Yaani wana wa Anaki haya ni majitu. Ni majitu ambayo ni nusu binadamu, nusu majini, mashetani yako huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani potelea mbali watu wa mji ule ni majemedari, lakini kilichotuogopesha kuna Maanaki. Hebu sema Maanaki.
Maanaki.
Sema Maanaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, tuendelee. Sawa? 20 na ngapi? 29. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Muamori, ehe, wanakaa katika milima, na Makanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Ehe, 30. Kalebu akawatuliza Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Wakasema yani isitoshe kwanza, yani tuacha watu wa nchi hapa katikati, miliki nchi nzuri, lakini imezu na majasusi. Nchi inapendeza, ina asali na maziwa, na watu wao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Waoga. Amina. Hata huku kanisani waoga wamo. Yaani mahali popote hawakosekani waoga. Amina. Kuna wengine wanasema twende, kuna wengine mchungaji wewe ndio umeitwa, wewe ndio utangulie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mchungaji anaga roho, wewe ndio una roho peke yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa na Pato na Kemboi. Tunapita kwenye giza moja hapo. Chochoro moja hapo hivi. Ukienda kwa kina Miriam kuna chochoro moja huko pale hivi. Kwenye ile poli. Ah, mchungaji wewe tangulia. Mchungaji wewe tangulia mbele. Sisi tuko nyuma, wewe ndo na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakae nyuma. Wanasema wewe ukishika huko sisi tunakimbia. Wewe mimi niwe kama chambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, maana yake mimi sina roho, wao ndo wana roho. Amina. Sasa hebu angalia. Wakasema hatuwezi kupigana na hawa watu. Cha msingi ni afadhali tutafute njia nyingine. Hatuwezi kushindana na hawa watu. Kuna Waamoni, kuna Waamaleki, kuna Wahiti, wote wamo, Wayebusi. Hatuwezi kuwapiga. Historia yao tunayo. Maziwa tunayataka, asali tunaitaka, matunda yao ni mazuri, tumeyatesti na walibebewa wakaonja. Amina. Yaani kula wanataka. Amina. Kwa sababu hawajalima wao, vimeshalimwa. Elewa mtumishi wa Mungu. Lakini sasa tutawezaje kumiliki wakati wenye nchi ni majasusi?